And Wajir County has opted to adapt mixed farming to save their livestock and mitigate interclan conflicts filled with the battle for pasture. This response signifies the adaptability of the community to the changing climatic conditions, whereas rehabilitating rather 70 acres of land to increase their food production. Ben Mike Wekesa now reports.
In the scorching heat at Bor location, Korof Harar sub-county in Wajir County, the absence of rain since December has led to the heightened competition among pastoralists for pasture and water sources. In response to this challenge, members of Alas Mixed Farming in 2009 made the decision to transition to planting grass and crops as proactive measures to avoid conflict over resources.
Ni mashariki huwa inakuanga watu wanapigania juu ya maji, juu ya yani vile wanyama ile kitu wanakula kama nyasi, na kwa sababu sahi watu wamekuwa wengi wanapigania juu ya ile rasilimali ziko hapo nje. Sasa tukaona ni bora tukue na mahali yetu, kitu kama shamba kivyetu.
Nurdin Jama, another farmer from Elbei area in Wajir East Township, has lost 23 goats and 14 cows during the dry spell, which swept away herds of animals, which led to his transition to farming for survival.
Mimi pia nilikuwa mfugaji, familia yangu ilikuwa mfugaji pia, wengineo na wengine bado ni wafugaji, lakini mimi nimeamua nibadilishe hiyo, mimi nikaamua nifanye poultry na farming na vitu zingine nimeangalia because of hii ukame mingi ambayo inamaliza sana mifugo huku kwetu, especially huku Northeastern Kenya.
He has opted to poultry farming that seems to do well and claims the interconflict raids were caused by the drought and the hunger struck in the area at the time.
Interclan conflict ya huku Wajir haswa inaletangwa na wakati ya kiangazi ama inakuja, it comes different ways. Kuna ile political ambaye hiyo ni kando, lakini kuna ile ufugaji kuibia mwenzako mifugo na nini, hiyo inaletwa na ile njaa ya hiyo wakati.
Due to the suppressed rainfall in the northeastern region, farmers in the region have devised means to increase rainfall expectancy. And women from Bor location have not been counted out, as they have also been seen participating actively in the farming and have proven the activity to be profitable.
Mahali kama Northeastern, mahali kuna ukame hivi, you cannot rely on the current weather. So inabidi wakati kuna mvua mpande kitu mzuri.
Watoto yangu wanasoma, tunapeleka baobao kwa soko, tunalipa fees, tunapata maji mzuri, everything hapa sahii ndio mzuri.
Kwanza, it's very profitable. Ni kitu inakupatia, inakuchangia upande wa mfuko. Ni kitu ambaye leo ukifanya unapata pesa ile wakati umeanza mavuno.
Reporting for the Tandao News Outlook, I am Ben Mike Wekesa.